Machakos County, anaitwa Mheshimiwa Mwana Mule. Karibu sana mheshimiwa.
Vijana oye! Hebu niweke mkono hivi tuangalie, tuangalie mvua, tulia, tusikie maneno. Wacha niseme ya kwamba my colleague Mono, thank you very much for inviting us. Kwa sababu tumelewa na baba na Kalonzo nikiwa na wewe. Na naona tunaanza kutoa ndevu. Kwa hivyo nataka kukushukuru. Mono aliponiambia akuja kuomba kiti hapa Kisii, nilimwambia Mheshimiwa Simba Arati, nitakuwa nyuma yako na nikose kufika kwa sababu najua sisi na wewe tutaenda mbali. Na kitu ile muhimu ya Simba Arati, na mimi namjua miaka 10 pale bungeni na yeye, ni kuheshimu chama yake ya ODM na kuheshimu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na mimi imani yangu ni kumheshimu party leader wangu Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka na chama ya Wiper. Na sisi wote tuko ndani ya Azimio ili tukomboe nchi hii. Simba Arati, kazi yetu imefika. Hao wazee wamefanya kazi yao. Lazima Zakayo ashuke kwa mti ama tuikate. Nani anakubaliana na mimi Zakayo mtoka ushuru ashuke kwa mti? Lazima ashuke kwa mti ili Wakenya wapate amani, wasonge mbele. Kazi yako ni kuongeza ushuru usiku na mchana, uchao, bila kufikiria. Hapa Kisii kuna watoto wanalala njaa, wanaumia, vijana hawana kazi, vijana wa bodaboda wanaumia, kina mama bogaboga wanaumia, halafu wewe ni kuamka kila asubuhi kuongeza ushuru. Nataka nishukuru koti zetu. Jana walitoa ile wanaita housing levy, wameifanya unconstitutional. Nataka kuuliza Mheshimiwa Ruto, ile pesa ilikuwa imekatwa wa Kenya, payslip ya mwezi huu irudishwe kwa payslip ili Wakenya waende wakakule Christmas nayo. Nataka nishukuru koti, mmetoa ile ushuru ya NHIF. Imagine a true Kenyan who loves himself, you are imposing him a tax to make sure that his social welfare is catered for without asking him. I want to ask the courts, mumepeana mpaka February, na mimi na Wandayi lazima tuandae bunge tuhakikishe ya kwamba ile kodi imetupiliwa mbali. La mwisho, serikali ya Kenya kuisha mmekosa maono na uongozi wa Kenya. Mkiamuka ni kulaumu Uhuru Kenyatta. Hata watoto wakikosa kupatikana Kenya hii ni kwa sababu ya njaa, mmetunyima tulale na bibi zetu, mnalaumu Uhuru Kenyatta. Lazima muheshimu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Sasa mnajidai nyinyi ndio mnarekebisha ati the mess in the government of Uhuru Kenyatta. Nani alikuwa majority leader? Duale. Nani alikuwa chairman wa budget? Ichung'wah. Nani alikuwa speaker wetu? Muturi. Nani alikuwa deputy president wa hiyo serikali? Sasa anarekebisha nini? Zakayo, shuka chini, nenda nyumbani. Wakenya tujikomboe, turekebishe Kenya yetu tukiwa na Mheshimiwa Raila na Kalonzo na Simba Arati. Mungu awabariki Kisii na hii ng'ombe turudi nyuma.
Haya, asante sana Mheshimiwa Mule. Wacha sasa nialike Mheshimiwa Anthony Kibagendi aje mbele na endelee na ratiba. Karibu Mheshimiwa.
Haya, haya, haya. Gingoteba Raila tuoma mwairaneri tuoma. Tari boigo. Tari boigo. Raila tuoma. Raila tuoma.